Hello guys, tuko maeneo ya Jomo Kenyatta International Airport Terminal 1A Arrivals, na niko na mzee mzima Tumbili. Tumekuja kukutana na MC Ryan all the way from the United States of America.
Semaje man?
Na kwaje mzee?
Niko fiti sana manze.
Ehe.
Nimefika, nimechoka lakini nimefurahi sana kuona leo manze. Unaendeleaje?
Mimi niko fresh. Eh, mzee umetuletea nini kutoka US?
Mm. Ah, nimekuja na mazuri mingi sasa. Wewe ndo utaniambia venye nitagawanya sasa.
Mambo ni mengi eh?
Eh, manze. Mambo muda ndo mchache. Yeah.
Safari imekuwaje?
Safari imekuwa poa, flight imekuwa long. Tuli have to stop Zanzibar hapo TZ kuchukua mafuta kiasi. But all in all everything is good. I'm happy to be home. We all give thanks to the Lord, man. Yeah.
Amen. Now that tumefika, I mean umeshafika 254.
Yeah.
Shughuli ni gani? Because tunajua wewe uko sana sana uko based pale US.
Yeah.
Shughuli ni gani hapa Kenya?
So kuna mambo mingi nimekuja kufanya. I'm working on an EP, an album. Nimekuja hapa kupatana na wasanii wenzangu hapa Kenya tuone kama tunaweza piga mambo kadhaa. So mambo ni mingi, so nataka kuona next year kama naweza kuona deliver on our side, kwa sababu unajua hii mambo ya Kenyan industry tunaimba kila siku, but at the same time we have Kenyans on the other side.
Sauti. Sauti, sina mic.
Yeah. So nimekuja kupiga kazi tu based on entertainment, music and all, a whole lot of stuff na show kadhaa kadhaa tu.
Ah, sisi tunakujua kama mtu akiangalia tu jina yako, wewe ni MC na wewe ni DJ.
Yeah. Yeah.
I mean, wakati uko pale US, kazi yako ni gani mzee?
Ehe.
Ni ku MC, ni wewe ni promoter ama wewe ni nani pale?
Ehe. Ehe. So back in the USA, I'm a DJ. I'm also an MC. But of course, sometimes I plan my own events, just to kind of cater of what my vision is. So pale USA, I do events from time to time. I also do Kenyan artists who come to perform in diaspora. Yeah, man, we try to push the entertainment over there. Yeah.
Which are some of the Kenyan artists wenye umehost pale US?
Hey, nimehost wasanii wengi manze, lakini saa hizi na focus na mimi saa hizi sitaki kuongea sana, but just to name a few, nimework na artists kadhaa, kina Arrow Bwoy, kina Nadia, nimework na wasanii kadhaa, but for now, I'm focusing on what I'm trying to bring on the other side, yeah.
Aha, tukiendelea, ulikuwa umemention that umekuja kuwork na wasanii wa Kenya, wasanii wenzako hapa Kenya kwa EP ama album.
Yeah. Yeah.
Which are some of the artists wenye you are looking up to work now kwa hiyo album yako?
I mean, actually, a lot of projects are of 80% done, let me say. So, sijui ni tease Kioko, unaonaje?
Ah, tupe chai mzee, unajua hii ni exclusive.
Yeah. So, I'm gonna be working with a lot of artists. Just to name a few, wase wanatambua Breeder, Big Baba is gonna be on my EP.
Bazenga.
Banze, Christophe Mbuya Busia, Masauti, a whole lot of artists, a whole heap of artists, eh. But just to name a few, tuachie tu hapo hivyo meze. Kuna wengine pia tumekuja kusondeka mambo tuone venye itaenda, unajua? Banze, usijitege mapema ama.
Umesema kusondeka nikakumbuka Naibo. Yako wapi?
Ah, ujaongea na yeye hajakwambia pali yuko.
Sasa mimi nitamtoa wapi?
Ujaongea na yeye hajakwambia pali yuko. Na hivyo yuko manze. Bado tunakula ngoma yake ya 2 in 1. Mambo iko safi.
Sawa sawa. There is a time Vera Sidika alikuwa deported from the US.
Yeah.
You are a promoter, maybe sijui wewe ndo ulikuwa in charge na yeye ndo akakuwa deported ama what happened?
To be honest, the last time I worked with Vera Sidika, I actually didn't know about the deportation. Last time I worked with her, we had a show in Kansas City. It was successful. And then after that, she went her way and I went my way. Story about deportation, I'm actually hearing from you. I don't know if she was deported and anything. But since our last working relationship, I think the show was successful and everything. Yeah.
Tumbili?
Niaje Ryan, uko fine?
Poa sana, poa sana, man. Yeah.
So mimi naitwa Tumbili, the African Prince of Comedy, na pia content creator. So my question, there's been a debate about artists who are coming to perform in the US. Tumeona mashow magig za Wakenya zinaenda sawa, za Watanzania kidogo pale zinatishia tishia na promoters ni Wakenya. Mnatumia nini category like mnaangalia nini mkileta wasanii pale mtaani pale huko majuu?
Okay, mi personally kama MC Ryan, na hii nasema kwanza na kifua sana, sijaona show ya msanii ametoka Kenya amekuja America ikaflop. Watu wenye wanasema show zina flop, hapana. Hizo zenye mnaona maybe ni za nchi zingine, zenye nimeona zina happen America nimeona zikienda poa, kwa sababu let me just phrase this way. When an artist comes to America, he has to tour probably like 8 states.
Ataenda Dallas, ataenda Houston, ataenda Miami, ataenda wapi. Obviously kuna show yenye ita perform better than the other one. But wase wako na ile mentality ya just to face the bad side of the show. But artists are doing fine. Wasanii wenye nimeona wamekam hata this year, kina Otile, I think they did a good job. No matter the noise online and everything, I think they did a really, really good job. Yeah.
Yeah, so the last question, you as an artist right now, MC Ryan, kuna debate kubwa sana ya wasanii wetu wa Kenya, mziki hazisongi.
Yeah. Yeah.
What do you feel like you are bringing new to the game that will make mimi kama fan wako ni stick to you, because everybody is coming with something and they think it's gonna take over, but to some point haipokewi vizuri.
Yeah. Yeah.
So what does Ryan, ni nini mpya ile ambayo Ryan anakuja nao mpya ambayo sisi wenyewe tutakuwa kwa streets ni kuimba tu, kushout jina ya Ryan? Yeah.
So basically, man, that's a very good question. Number one, nimekuwa nikiona noises hapa Kenya wanasema, "Oh, Kenyan music inafaa kwenda international." But yo, look at this, man. We have a lot of arts and talents based in the diaspora. Kenyans doing music. We have comedians doing comedy. We have people doing different type of arts. Una get? But Kenyans in Kenya, they barely know about these people. They barely support. This is the thing. If us as Kenyans decided to support each other, both in diaspora and both here, I feel like we actually take our acts international. If you look at it, tukiangalia wasanii top 5 hapa Nairobi, utaangalia wasanii wote, all of them stay here. I don't see, actually you bloggers, I don't see you guys talking about the arts in diaspora, because we have a lot of people doing a lot of stuff. So I feel kama inaweza anza tu kwetu sisi wote, mimi kama DJ, wewe kama ko interviewer, blogger, nini, every time you see somebody amekam Kenya, unampatia chance na platform. That way tuna expand hii music yetu iende international na watu wa receive, una get? So mimi nataka kufungua hiyo bridge design yenye tuko na wasee wako Stato wanasikizwa Kenya na watu wenye wako hapa hivi Kenya pia wanasikizwa Stato. Yeah.
Yeah, so ile tu nimeikumbuka ya mwisho ile. Last week the ministry, the CS for sports, gender and stuff, Ababu Namwamba alikuwa anafanya something, a meetup with all the artists in Kenya, and the whole thing was about the revenues that the artists are getting. First of all, do you get revenues from your work from the US? Do you get your work from home? Like you get some revenues from home?
Yeah. So personally, when I do my music, I manage my music from back there.
Okay.
But I've heard about all those issues about artists not getting their money and everything. I feel like it's a backward mentality. I think like we should do better and give our artists what they deserve. Because me, I've done a couple projects in the artist industry, and it's not easy. From production, audio recording, video production, si rahisi. So mimi nasema wasanii wapatiwe ganji yao and see how we can move forward. Yeah.
Sawa sawa, tukimalizia, maybe you talk to your fans na uwaambie what they should expect.
So to all my fans out there, it's gonna be a good month. I'm gonna do a couple appearances here and there, some shows. Tutazi announce pale social media kidogo kidogo. Also, I'm gonna be connecting with some of the artists here in Kenya. So make sure you link up with me and everything. So hii mwezi ya December nataka ku make sure nimepatana na everybody mwenye nilikuwa nime strategize for 2023. Also shows, look up for shows. Music December sioni kama naangusha, maybe January ikiisha huko ama Feb, because I feel like I'm too late by now, nimefika late juu mambo kidogo kidogo. So to all my fans out there, manze, mi nawapenda wote manze, and thank you guys for having me. Thank you Kioko for having me, na Tumbili, I met him today, very nice guy.
Tumbili.
Thank you guys for having me, nashukuru sana, si ndio?
Shukran.
Thank you so much guys for watching.
Yeah.
Tumekuwa tukipiga story na MC Ryan TJ. Mambo ni mengi, muda ni mchache. For now, it's a bye bye. Amazing.